Dr. Abubakari hapa tunaendelea. Tuliona utasa ni nini. Sasa tuangalie ugumba ni nini. Maanake ugumba kitaalamu unaitwa infertility. Ugumba ni kwamba anaweza akawa mwanamke au mwanaume, lakini ugumba sababu zake zinakuwa zinarekebishika. Maanake kama ni mwanaume, viungo vyote vya uzazi muhimu anakuwa navyo, jembe linakuwepo, zile kokwa zinakuwepo zinazalisha na lakini jembe yawezekana linakuwa halisimami imara, linakuwa legelege, au kama zile kokwa zinashindwa kuzalisha kiwango cha kutosha za kile mbegu, au kama ni mbegu zinakuwa hazina maumbile kamili, manake aidha hazina kichwa au hazina mkia, au kichwa na kiwiliwili na mkia vyote viko pamoja. Kwa hiyo viungo anakuwa navyo, lakini vinashindwa kufanya kazi yake vizuri, huyo ndio mgumba. Na kama ni mwanamke hivyo hivyo, mfuko wa uzazi unakuwepo, viwanda vya mayai ovaries zinakuwepo, mirija inakuwepo, yani fallopian tubes, na kiungo chake cha uzazi huku nje kinakuwepo, lakini yawezekana homoni zake hazizalishwi vizuri, maanake anakuwa na hormonal imbalance. Kwa hiyo viwanda vinashindwa kuzalisha yale na kufanya mayai yaweze kuzalishwa vizuri na kukomaa, hivyo anashindwa kubeba ujauzito. Au kama anaweza akawa na vimbe pia zinamzuia kupata nini, ujauzito. Kwa hiyo mgumba ana zile sababu za kawaida ambazo zinaweza kurekebishika, ambazo zikisharekebishika anaweza kubeba ujauzito. Na mgumba ni kwamba anaweza akawa, sasa tuangalie hapo mbele aina za ugumba. Hapo mbele tutaangalia aina za ugumba. Lakini ndugu yangu, kama unashindwa kupata ujauzito, tuwasiliane kwa namba ambazo nimeziweka hapo, au unaweza ukaenda kwenye bio ukagusa ile alama ya kucall ukanipata moja kwa moja nikaongea na wewe. Na kama uko karibu na vituo vyetu ambavyo viko Mafinga, Iringa, basi unaweza ukafika tukakufanyia na vipimo, kwa sababu tuna vipimo ambavyo vinachunguza mifumo yote ya mwili. Lakini kama uko mbali usijali, utachukua namba, utanipigia, tutaongea vizuri, alafu utapatiwa tiba huko huko, kwa sababu tumewasaidia wengi na wanapata ujauzito.